Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba zimesalia siku chache tu kabla ya Rais William Ruto kuhitimisha mwaka mmoja kama rais wa Kenya. Mbinu yake ya utawala imedhihirika kuwa tofauti sana na zile za watangulizi wake Uhuru Kenyatta na hayati Mzee Mwai Kibaki. Ruto anafuata mkondo wa kukutana na raia mashinani, mbinu iliyohusishwa na hayati Rais Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Baada ya kuzuru kaunti ya Baringo hiyo jana, leo anaanza safari ya kuelekea magharibi mwa Kenya akitokea kaunti ya Kisii. Lakini mbinu hii ya utawala vilevile ni mbinu ya kujijenga kisiasa, kama anavyoichanganua mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Siku 345 baada ya kuchukua hatamu za uongozi, na mbinu ya siasa ya Rais William Ruto ni ile ile. Rais wa kusalia mashinani kwa raia sawa na alipokuwa akikampeni. Rais anakaribia kukamilisha ziara katika takriban kaunti zote katika mwaka mmoja afisini.
We need to observe President Ruto using the lens that we used to observe President Daniel Toroitich arap Moi. President Ruto is actually what I can say, a student, a proselyte of President Moi. All what he is doing right from the church, right from charities, right from giving, right from coming down to the wananchi, is a repeat of a style that was used by President Moi, but of course, in a different generation, in a different time.
Ziara hizo sasa zikiamsha dhana kuwa japo rais anajukumika kuzunguka nchini kote, tungali katika ulingo wa kupiga siasa tu.
Development is a good terminology to use in a political sense. The trip is political.
During these anti-government protests, there were a lot of illegitimacy narrative regarding his government. He needs to go back to those regions to try to restore his legitimacy as the president of the Republic of Kenya.
Kwenye muda wake kama naibu wa rais, bosi wake wakati huo Rais Uhuru Kenyatta alimbandika Ruto kuwa mwenye kutangatanga. Ziara hizo zikitajwa pakubwa kuwa zilizompelekea kupata uungwaji mkono mkubwa mashinani, haswa Mlima Kenya.
If you look at it now, he is working towards the 2027 elections. Actually, he started, immediately you started seeing him wanting to consolidate even the legislators to be on his side, so that now he can even have a say, a control or a control in the both houses of parliament. That is when you realize he was eyeing very far. And so we are in the campaign mode, and I can tell you, as we move, even as we move, we continue, you are going to realize we are going to have more of politics and more of politics until 2027, because that is what our politics has been. Our politics have been politics of continuity.
Rais anatetea mfumo wake dhidi ya dhana za kisiasa. Wachanganuzi wa kisiasa wakisema hii ni mbinu ambayo huenda ikafaulu pakubwa na itamwacha pabaya yeyote mwenye nia ya kupambana na Rais Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Ibrahim Karanja, NTV.
Wale wanasema tumekubaliana hiyo maneno tu.
Na baada ya makabiliano ya wiki mbili, koo mbili zilizozana katika